Kutoa hotuba yake kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa TFF, na tumsikilize Mheshimiwa Waziri.
Mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Dr. Singo, mtendaji mkuu wa BMT Kiganja, msajili wa vyama na vilabu vya michezo Wakili Mkwawa, kaimu rais wa TFF Wallace Karia, kaimu katibu mkuu TFF Salum Madadi, mkurugenzi wa FIFA Veron Mosengo Omba, meneja wa mipango ya maendeleo FIFA Solomon Mudege, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Djibouti na mjumbe wa kamati tendaji ya CAF Suleiman Hassan Waberi, rais mstaafu wa TFF na mjumbe wa kamati tendaji ya CAF ndugu yetu Leodegar Tenga, wajumbe wa bodi ya wadhamini TFF, na waona hapa Mheshimiwa Joel Bendera ambaye vile vile ni mkuu wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa mzee wetu Steven Mashishanga, na nimeambiwa tutakuwa vivyo na ndugu yetu Abdul Aziz, Rais wa ZFA na makamu wake, katibu mkuu wa TOC Philbert Bayi, wanahabari mlioko hapa, wageni waalikwa. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Macho yote ya Watanzania wapenda soka yameelekezwa Dodoma leo, yameelekezwa kwenu wajumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, na ushahidi wa hilo uko wazi, ni wingi wa vyombo vya habari hapa ambavyo ni macho na masikio ya wananchi ambao wanafuatilia kinachoendelea hapa Dodoma kwa umakini mkubwa. Ndugu wajumbe, leo mnatekeleza kazi moja kubwa ya katiba yenu, kazi ya kumchagua rais, kumchagua makamu wa rais na kuwachagua wajumbe wa kamati ya utendaji wa chombo hiki cha kitaifa kinachobeba dhamana kubwa ya uhai wa mchezo wa mpira wa miguu nchini. Kama ilivyo ada kwa uchaguzi wowote ule, presha zimekuwa zinapanda na kushuka, sio kwa wagombea tu, bali hata kwenu wajumbe, na naamini ni kwa nia njema ya kupata viongozi bora wa kutuendeshea chombo hiki adhimu kwa maendeleo ya soka nchini Tanzania. Ndugu wajumbe, viongozi bora huibuliwa na wajumbe makini wanaoongozwa na dhamira njema na uzalendo usioteteleka kwa vishawishi vya mpito, alivyovigusia afisa wetu wa TAKUKURU hapa, wawakilishi wa FIFA na CAF muda mfupi uliopita. Narudia tena, viongozi bora huibuliwa na wajumbe makini wanaoongozwa na dhamira njema na uzalendo usioteteleka kwa vishawishi vya mpito. Serikali inaamini tuna wajumbe makini humu ndani wasioyumbishwa kwa vishawishi vya muda, vishawishi vya mpito, wanaoongozwa na dhamira njema na uzalendo wa hali ya juu ambao watatuibulia viongozi bora wa TFF wenye ari, moyo, uelewa, weledi na uadilifu unaotakiwa wa kuipeleka soka yetu ngazi nyingine ya maendeleo. Watanzania wanajua fika kuwa mafanikio katika soka kama ilivyo katika michezo mingine hayaji kwa kutamani tu, hayaji kwa kukamia mafanikio na kwa kusema sana bila kuwekeza.
bila kujenga mazingira stahili ya mafanikio ya mchezo. Watanzania wanajua kuwa mpira ni stadi, mpira ni mazoezi, mpira wa miguu ni nidhamu, ni afya, ni ajira, tena ajira ya nguvu kweli. Na mazingira hayo hutengenezwa na viongozi makini tu wanaotambua thawabu ya uwajibikaji, wanaoheshimu katiba ya chombo chao, katiba ambayo iliwaingiza wenyewe kwenye mamlaka walionayo na ni msingi wa mamlaka walionayo, na wanaothamini uongozi wa pamoja. Nyie wajumbe 128 ikiwemo wajumbe wapya kutoka mkoa mpya wa Songwe, mtambue kuwa mmebeba dhamana kubwa ya mchezo wa mpira wa miguu nchini. Tendeeni haki wa Tanzania kwa kuwapa viongozi makini, viongozi wazuri. Kwa mara ya kwanza viongozi tutakaowaapisha hapa, tutakaowapata leo hapa, wataapishwa mbele ya wapiga kura wao. Tunataka tufuate sheria na kanuni kama zilivyo. Kama huko ilikuwa inasahaulika, leo wataapishwa hapa, kiapo cha utii, kiapo cha uadilifu na kuheshimu katiba yao wenyewe. Wataapishwa na msajili, ni wakili. Leo tuna ugeni, tuna ugeni mkubwa kutoka CAF na FIFA, vyombo vya juu vya uendeshaji soka barani Afrika na duniani. Naomba ndugu zangu, tuwaonyeshe wageni wetu kwa vitendo, kwa kauli, kwa utulivu, ukomavu wa kidemokrasia tulio nao unaofanana na jina bora la Tanzania duniani. Nawaomba sana. Umuhimu wa uchaguzi wa leo kwetu sisi wa Tanzania unajieleza wenyewe. Pengine niwakumbushe kidogo. Mwezi Mei mwaka huu, kwa mara ya kwanza katika miaka 37 iliyopita, ni muda mrefu sana, na kwa kweli ni aibu kwetu, Tanzania ndo tumeweza kuingia fainali za mashindano ya AFCON, tena kupitia timu ya vijana wetu wa chini ya umri wa miaka 17, Serengeti Boys. Kwa mara ya kwanza vile vile tumeweza hivi majuzi kufanya vizuri kwenye mashindano ya COSAFA kupitia timu ya taifa. Tunataka uongozi utakaolipeleka taifa hili linalopenda michezo mbali zaidi tunakostahili sisi wa Tanzania. Tunataka uongozi utakaoilea iliyokuwa Serengeti Boys na sasa Ngorongoro Heroes ili iwakilishe nchi kwenye mashindano ya Olympic ya mwaka 2020 kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 23. Tunataka uongozi utakaoshirikiana na serikali kwa karibu kufanya maandalizi mazuri ya mashindano ya AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 yatakayofanyika mwaka kesho kutwa 2019, ambapo Tanzania tutakuwa wenyeji wa mashindano hayo. Tunataka uongozi utakaotokana na kura zenu leo hapa, ambao utaanza mara moja kuinoa Serengeti Boys mpya inayotokana na vijana tuliowapata miaka miwili iliyopita kwenye mashindano ya watoto chini ya umri wa miaka 13 ambao wanaendelea kunolewa, kuimarishwa kwenye moja ya sports academies hapa nchini. Tunataka uongozi ambao utashirikiana kwa karibu na serikali kuwalea watoto wenye vipaji vizuri vya mpira wa miguu tuliowaibua kwenye mashindano ya hivi karibuni miezi miwili iliyopita, mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA. Tunataka uongozi ambao unatambua na kusimamia club licensing criteria za FIFA kwa kujiamini na kwa ufanisi, kwani huo ndio msingi wa mafanikio ya soka nchini. Tunataka uongozi unaojua kuwa FIFA haikumbatii rushwa, unaotambua kwamba CAF haikumbatii rushwa na wala ubadhirifu, kama ambavyo serikali hii haikumbatii rushwa wala ubadhirifu. Na tunataka uongozi ambao unajua kushirikiana kwa wote tutakaowachagua hapa leo, na ambao unajua kuwa kwa miaka 4 ya uongozi wake tutaupima uongozi wao au uongozi wake kwa vipimo au kwa vigezo hivyo nilivyovitaja na vingine. Ndugu zangu, kwa upande wetu serikali tutaendelea kuboresha mazingira ya soka nchini, ikiwemo kuboresha miundombinu ya michezo na kuheshimu uhuru wa vyama vyetu vya michezo kwenye masuala ya kiufundi. Tutaendelea kuheshimu kanuni tuliyojiwekea wenyewe ya eyes on hands off katika masuala yote ya kiufundi, lakini ubadhirifu na rushwa si sehemu ya masuala ya kiufundi, hata kama TEHAMA imetumika kufanikisha hayo. Kama alivyosema mwakilishi wa FIFA Bwana Veron, yeyote yule anayewania uongozi kwa lengo la kutengeneza fedha, kutajirika leo hii, basi amepotea njia. Nisiwachukulie muda mrefu sana. Nawatakia mkutano mzuri na uchaguzi.